Wa spika unapatikaneje? Katiba imeruhusu Mtanzania yeyote agombee uspika madam amependekezwa na chama chake, sababu hakuna mgombea binafsi. Sasa huyu mtu aliyependekezwa na chama kugombea uspika, kama hakuwa mbunge, anaruhusiwa kugombea uspika, na ikatokea huyo mtu akapata uspika wakati hakuwa miongoni mwa wabunge, katiba itampa ubunge.
Ndio.
Ndio maana sasa kuna ubunge wa spika.
Okay, sasa utofauti wa ubunge huu wa spika na pengine wabunge ambao wamechaguliwa na wananchi, utofauti wake hasa ni upi?
Utofauti ni namba anavyopata, sawa, na kwamba huyu anapewa spika tu yule ambaye amegombea uspika wakati hakuwa mbunge, sawa.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu wanataka huyu pia awe na hadhi ya ubunge anapokuwa spika pale ndani, sawa.
Okay.
Kwa hiyo sawa, maspika wengi waliopita akiwemo Samuel Sitta, akiwemo marehemu Samuel Sitta, Anne Makinda, marehemu Ndugai, na hata spika ambaye sasa anaenda kumaliza muda wake, Dr.
Ndio.
Tulia Ackson, wote wamegombea kwenye majimbo. Kwa wamekuja na ile aina ya kwanza ya bunge wa kuchaguliwa kwenye majimbo. Ndio maana ubunge wa spika haujatumika, sawa.
Okay.
Lakini ikitokea amegombea Mtanzania mwingine akapata uspika wakati hakuwa mbunge, katiba inampa kofia ya ubunge, sawa.
Okay.
Hiyo ni aina ya tano au njia ya tano, si ndio?
Ndio.
Na njia ya sita ya mtu kupata ubunge ni viti maalum wanawake.
Ndio.
Viti maalum wanawake, katiba inasema ni ibara ya 66 kifungu B inasema wabunge wa viti maalum wanawake watakuwa kwa idadi, sawa, isiyopungua 30% ya wabunge wengine wote.
Yes. Ndio.
Aina hizo wabunge nilizotaja, sawa, ukitafuta 30% yake, lakini kwa kuwa katiba imesema isiyopungua, maana yake inaweza kuwa zaidi ya 30%.
Ndio.
Kwa hesabu ambazo nimezipiga hivi karibuni, na napiga siku zote, najua ubunge wa viti maalum maana wako 113, imepatikana 113, ikiwa na 30% inakuwa pungufu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikaipiga hesabu nikagundua ni 40%.
Mm.
Kwa hiyo tume ndio ilichakata ikaipata ikatumia 40% na hawako kinyume cha katiba, kwa sababu katiba imesema isiyopungua.
Yes. Sio pungua, ndio.
Kwa hiyo wametumia zaidi ya 30%. Sasa ile 40% imetupa namba 113. Hawa 113 wanapatikaneje? Tume ya uchaguzi inashikilia hiyo idadi 113. Sasa pia kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi ambao kuna mabadiliko ya idadi ya wabunge, basi niseme idadi hiyo pia itaongezeka, kwa sababu kwenye majimbo yameongezeka 8, maanake huku wataongezeka, ila sina mamlaka ya kusema wataongezeka wangapi na sijui mpaka sasa.
Ndio. Ndio.
Tume ndio yenye mamlaka ya kutangaza kwamba zile asilimia watachakata zitakuwa wangapi wa viti maalum. Zaidi ya 113 naamini watakuja. Sasa hiyo 113 au zaidi, tume inaishikilia ikisubiri uchaguzi mkuu umefanyika.
Ndio.
Uchaguzi mkuu umefanyika, vyama kwa mujibu wa ibara hii ya 66 na ile ya 78, vyama ambavyo vimeshiriki uchaguzi mkuu vikaweka mgombea wao wa urais, vikaweka mgombea wao wa bunge kwenye majimbo, hivyo vyama vimepata asilimia ngapi ya kura?
Ndio.
Sababu uwiano wa kura zao za chama hiki, mfano chukulia labda ni ACT Wazalendo, labda ni Chauma, imepata asilimia kadhaa ya kura nchi nzima za mgombea wao rais na wagombea ubunge.
Ndio.
Zile kura zao ndizo zinawapa haki ya kupata asilimia uwiano fulani kwenye viti maalum vile 113 au vile zaidi vinavyokuja, sawa.
Ndio.
Sasa wale mgao, tume ndio inahusika, Tume Huru ya Uchaguzi inamwandikia chama A au niseme tu CCM mmeshiriki uchaguzi mkuu, kwa kura zenu nyie mmepata nafasi kadhaa kwenye viti maalum. ACT Wazalendo mmeshiriki uchaguzi mkuu, kwa kura zenu hizi mnastahili uwiano huu, mnapata viti hivi. Hivyo hivyo sasa Chadema kwa uchaguzi uliopita ndio walipata viti hivyo 19.
Ndio. Okay.
Sawa. Kwa mtu ameniambia, sijafuatilia sana, lakini anasema walipata 18 Kuna namna ambavyo tume ilichakata ikawapa wastahili kupata 19.
Ndio.
Na kuja kujibu swali lake sasa, kwa nini Chadema imetangaza kwamba wale wabunge 19 hawana uhalali wa kuwa pale bungeni kwa sababu imewafukuza wanachama? Kwa nini waliendelea kuwepo mpaka bunge limevunjwa?
Ndio.
Sawa, tume ndio inamtaarifu nani? Mwenyekiti au chama husika. Chadema nyie mmepata nafasi kwa uwiano wa kura zenu mmepata 19. Leteni majina ya wabunge wanawake wanaostahili kuwa wabunge wenye sifa. Chadema inapeleka majina yake, CCM inapeleka majina yake, tume inawapitia, ikiridhika kwamba hawa wana sifa za kuwa bunge, tume inamwandikia spika kwamba hawa ndio wabunge wa viti maalum. Sawa.
Yes.
Kwa mchakato wa kuchagua viti maalum haupo chini ya tume, upo chini ya vyama vyenyewe. Kwa CCM wana muundo wao na mpaka wameweka vigezo vyao tofauti. Wana wawakilishi wa elimu ya juu wa vyuo vikuu, wana wawakilishi wa wazazi, wana wawakilishi vijana, wana wawakilishi walemavu. Hiyo ni CCM, ni tume ya ingili pale.
Ndio.
Chadema na wenyewe wana viti maalum, walikuwa na mpango wao. Sasa Chadema ikasema haikutuma hayo majina. Si tukashtuka, hizo ni tuhuma nzito sana, maanake ni maanisha tume imeforge. Kwa basi waipeleke tume mahakamani. Kama tume imeforge, yani wao hawajafanya vikao, wamepeleka tume imeforge majina yale 19. Hiyo sio tuhuma ndogo, nzito sana. Lakini Chadema sijui kwa nini haikuipeleka tume mahakamani, maanake anasema imeforge. Sasa pia wengine wakaanza kumlaumu spika marehemu Ndugai.
Ndio. Ndio. Pengine kama swali hapo, pengine hawa wabunge walitumika labda kwa kipindi gani hawa ambao
Ni miaka 5 yote amekuwa bunge.
ndio.
Yaani ukisha kupewa viti maalum na wewe ni mbunge kwa miaka 5.
Ndio.
Yes.
Yaani nilichokuwa nauliza kwamba kwa nini mpaka imefikia hatua ya Chadema sasa wakazungumza hiyo kauli kwamba
Ilikuwa muda mfupi mara baada ya kupatikana tu wale wabunge, wakati wanaapishwa wao ndio wakatoa kauli hizo.
Okay.
Lakini wametoa kauli hizo itakiwa waende mahakamani, maana walituhumu tume kwamba ameforge. Tuhuma nzito sana.
Ndio, ndio.
Lakini naona wakagundua kwamba akienda mahakamani inawezekana mchakato utachelewa.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakaamua kutangaza kwamba wamewafukuza wanachama. Sawa, kwamba sisi tumewafukuza wanachama, na mbunge sifa miongoni mwa ambazo zilikuwa kuwa nazo ili uwe mbunge lazima utokane na chama. Kwa ukifukuza wanachama wewe sio mbunge kabisa.
Ndio.
Sasa Chadema imetangaza kwamba wamefukuza nini?
Wanachama.
Wanachama. Maana yake sasa, kwanza nizungumzie ile la spika wanamlaumu Job Ndugai. Ilikuwa ni makosa kumlaumu Job Ndugai. Yeye amepokea barua kutoka tume ya uchaguzi ikiwa na majina yale ya wabunge, na ndio kazi yake yeye kuwaapisha, na akawaapisha.
Ndio.
Sawa. Yeye anakosa gani?
Hana kosa.
Miaka yote anapokea kutoka tume, na hiyo amepokea kutoka tume. Wewe spika ndio chombo cha uchunguzi wa kusema hii sahihi kwenda yenyewe ya mwenyekiti wa tume au ya katibu ya mtendaji mkuu wa tume.
Ndio.
Sio kazi ya spika. Yeye amepata majina kama anavyopata miaka yote, na hata wabunge wa majimbo wamekuja na vyeti pale, tunawapokea, kuna saini pale, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo spika haikuwa kazi yake kusema athibitishe ndio yenyewe sio yenyewe. Barua amepokea.
Ndio, ndio.
Ila sasa Chadema wakagundua haraka kwamba tuamue kuwatimua mbunge au wanachama.
Ndio.
Ukimtimua mbunge wanachama, maanake si mbunge tena. Lakini wamewatimua huku hawa au 19 wakakimbilia mahakamani.
Ndio.
Kwa wakienda mahakamani, spika hawezi kutangaza kwamba sio bunge tena, hawezi kutangaza nafasi zao kwa wazi, atakuwa anaingilia mchakato wa mahakama.
Ndio. Mahakama.